Usimamizi shirikishi wa misitu ni mfumo wa usimamizi ambapo jamii inashirikishwa katika usimamizi wa msitu. Usimamizi shirikishi wa misitu kwa jamii CBFM ni aina mojawapo ya usimamizi shirikishi wa misitu ambapo unafanyika katika ardhi ya kijiji kwenye misitu ambayo inamilikiwa au kusimamiwa na halmashauri ya kijiji.
Umiliki na usimamizi wa misitu hapa Tanzania, tuna misitu ya aina mbalimbali. Tuna ile ya serikali kuu, tuna ya vijiji, tuna misitu inayomilikiwa na halmashauri za wilaya au mamlaka za serikali za mitaa, tuna misitu ya watu binafsi kadhalika. Lakini katika usimamizi huu na umiliki, serikali kuu inasimamia asilimia 34, lakini mamlaka za serikali za mitaa zina kama asilimia 6.5. Vijiji, yani misitu ambayo iko kwenye ardhi ya vijiji ndio mingi zaidi.
Usimamizi shirikishi wa pamoja ni aina ya usimamizi shirikishi wa misitu ambapo unafanyika katika misitu ya hifadhi iliyotengwa na serikali za mitaa au serikali kuu. Katika mfumo huu, serikali inaingia mkataba wa pamoja wa usimamizi, yaani Joint Management Agreement, ambapo utaeleza jinsi ya mgawanyo wa majukumu na matumizi ya mapato yatokanayo na msitu.
Mimi ninadhani TFS na wizara tuweke mpango mkakati wa kuihamasisha jamii ifahamu miti ni mali. Ikisha fahamu jamii miti ni mali, kila mtu atailinda miti. Lakini ufanyike uhamasishaji kwa wananchi ambao wanapakana na hifadhi. Ipo haja ya kukaa na wananchi. Kuna miti imekomaa, ifanyike utafiti, miti ambayo imekomaa mtu anakatiwa kibali na anaambiwa hapa tumekupa uparinde, we ukate miti ambayo unaona hii, unamchambulia, ili hii mingine inaendelea kukua na kustawi. Sasa hivi inatokea uadui baina ya wahifadhi na hawa wanaokwenda. Kwa hiyo inaonekana kwamba muhifadhi ndiye mwenye miti. Kwa hiyo huyu anayekwenda kukata mkaa yeye anaona ni fursa yake. Kwa hiyo anakuwa kama mwizi, anamvizia mwenye mali ile. Kwa hiyo hii jamii ikihamasishwa ikajua hiyo ni mali yako. Kwa hiyo ukitaka kukata unakata miti ya size hii. Tukikuta umekata miti zaidi ya hii tunakunyang'anya hili eneo. Miti hii tutailinda na itakaa katika mazingira salama.
Wanajamii wanaweza kuamua kutenga au kuhifadhi eneo la msitu kwa sababu mbalimbali, ikiwemo kuilinda misitu hiyo kutokana na usimamizi duni au matumizi yasiyoendelevu. Aidha, wanaweza kutenga msitu kwa kuwa wanataka kupata manufaa ya kiuchumi kutokana na uvunaji endelevu.
Tunahamasisha jamii kuanzisha misitu yao ya vijiji ambayo iko kwenye maeneo ya vijiji, na hapa tunaita ni usimamizi wa jamii wa misitu ambayo iko chini ya ardhi ya vijiji, ili waweze kuwa wamiliki na waweze kuitumia kiuendelevu. Vijiji tunalenga zaidi kwanza waweze kuhifadhi, lakini waweze kutumia misitu kwa uendelevu.
Tunawasaidia hawa wananchi kwanza kabisa kuwapa elimu, kuwaelimisha juu ya faida za misitu ni nini, na tunawasaidia sasa katika mpango mzima wa kumaliza zile hatua za usimamizi shirikishi wa misitu. Tunawasaidia katika kutenga misitu ya vijiji, kuwezesha mipango ya matumizi bora ya ardhi, kufanya tathmini ya rasilimali za misitu, kubainisha mipaka yao, kuweka alama za mipaka, kutengeneza mpango wa usimamizi shirikishi wa msitu, kutengeneza sheria ndogo za msitu. Tunawawezesha pia katika ule mchakato mzima wa kupitisha mipango ya usimamizi shirikishi wa misitu katika ngazi ya vijiji, ngazi ya kata, mpaka mwisho katika kupitishwa katika mabaraza ya halmashauri ya wilaya.
Katika usimamizi shirikishi wa misitu kwa jamii, wanakijiji wanakuwa sio walinzi tu, bali pia wenye uwezo wa kutoa maamuzi juu ya uvunaji na usimamizi wa msitu.
Tukatenga kila maeneo kuanzia eneo la ufugaji, eneo la sekondari, eneo la kilimo na eneo la kuhifadhi msitu. Haikuchukua muda mrefu, mpango wa matumizi bora ya ardhi ulikamilika, tukaanza na uvunaji.
Aidha, wanakijiji wanajiwekea sheria ndogo ndogo za kudhibiti na kuongoza usimamizi wa msitu.
Kwa sababu changamoto tulio nayo ni mojawapo ni mioto na ukataji wa misitu ovyo, mojawapo ya changamoto hizo. Kwa hiyo inavyokuwa tayari imeshakuwa katika miliki nzuri ya wanajamii, hayo mambo yanapungua, kwa sababu kama nilivyosema, wanakuwa wameshaona sasa huu msitu una faida kwetu.
Kwenye msitu wetu tunaweza kusema ni 90%. Yaani sasa hivi hata wavunaji haramu wanatokomea, kwa sababu ukikutwa unapelekwa mahakamani na kutozwa faini. Umeona bwana, kwanza umeingia msituni bila kibali, kosa. Kuvuna rasilimali bila kibali, kosa. Kwa hiyo kitu tutachokutana nacho pale tunakitaifisha. Kama tutaweza kushika pikipiki, pikipiki tunaitaifisha. Tukishika basikeli tunaitaifisha. Tukikuta na hiyo chainsaw tunaitaifisha. Kwa bahati nzuri chainsaw tunaposhika, chainsaw huwaga inaenda wizarani moja kwa moja. Kwa hiyo majukumu yetu sisi ni kuweza kutaifisha vitu vidogo vidogo, tunaweza kuwapiga nada hapa hapa kijijini.
Wao wenyewe wanafanya doria, wanafanya mambo ya kuzuia moto, wanahamasishana, jamani, tusilime maeneo yale, tufuate mpango wa matumizi bora ya ardhi.
Kutokana na sheria namba 14 ya misitu ya mwaka 2002, afisa misitu wa wilaya sasa anakuwa na majukumu mapya ya kuwawezesha wananchi kutambua, kupima na kusimamia misitu yao wenyewe kwa faida ya jamii yote. Badala ya kuwa kama polisi wa msitu, sasa anakuwa mshauri mwezeshaji wa jamii katika kulinda misitu hiyo.
Hizi shughuli nimezipata hapa hapa baada ya kuja watu wa halmashauri ya wilaya yetu pamoja na wafadhili wa shirika la kuhifadhi Mpingo na Maendeleo. Pia kwenye shughuli zangu za usimamizi wa uvunaji, mimi ndo naratibu zile shughuli katika kuzisimamia, kama vile kuiangalia ile leseni inasemaje, inataka ujazo gani, baadaye kutoka na wale watu pamoja na vitendea kazi kuhakikisha vipo vya kutosha. Tukishafika kule naratibu kwa bwana, ujazo unatakiwa tuvune, lakini mti huu kata, huu usikate.
Usimamizi shirikishi wa misitu kwa jamii unatokana na sera ya misitu yenye kuwapa mamlaka jamii kumiliki misitu na kuweka mipango ya matumizi ya mapato yatokanayo na uvunaji ili isaidie kwenye kuleta maendeleo yao ya kijamii na kiuchumi, na wakati huo huo kulinda misitu kwa matumizi endelevu kwa vizazi vya sasa na vijavyo.
Kwa mwaka wa kwanza tulifanikiwa kupata shilingi milioni 50. Pale tuliona kwamba hali ambayo ni mzuri sana, kwa sababu tangia kijiji chetu kianze hatujawahi kupata pato la kijiji kufikia milioni 50. Tukaanza kukutana na wananchi, kuanza kutoa kero ndogo ndogo ambazo zinatugusa kwenye kijiji chetu.
Kwa mfano kama mimi hapa nikiweka ujauzito mke wangu, kijiji kinanisaidia kupitia hela za msitu, anapewa hela 50,000 anapewa ili ya kuanzia matumizi ya kawaida, kununua vile labda vifaa vya uzazi, kujipanga na mambo mengine. Wakati huo mwanamume mimi inawezekana nimevurugwa, lakini kijiji kama kijiji kupitia msitu wetu tunapata hela ya namna hiyo ya kujikimu.
Kama hospitali tumepata magodoro, wametuletea magodoro pale hospitali kwa ajili ya kulalia wagonjwa. Pia maji, tumesaidiwa maji na Njirinji yote kuna visima vya maji, hatuna matatizo ya maji kwa kweli. Hayo yote faida ya misitu. Unaona, shule tunaona Njirinji ambao ni kwa ajili ya faida ya misitu, watoto wetu wanasoma, hawana matatizo.
Na mwaka huu tunatarajia wanafunzi ambao wanaotegemea kuanza form 1 mwaka huu tunawapatia 100,000 kwa ajili ya kuwawezesha wazazi ili bado waongeze pale patakavyobakia.
Na hao wanafunzi tunawahudumia mpaka chakula. Tumetengeneza hilo jiko, si unaliona hilo jiko? Hilo jiko kwa ajili ya watoto wanaposoma hapa wapate uji, wapate chakula, wale waweze kusoma. Na huduma hizi zote zinatoka kijijini. Sio kwamba wazazi wanatoa. Wazazi hawatoi hata shilingi. Wanatoa wa kijiji kupitia fedha rasilimali za Msitu.
Pia tumejenga nyumba ya wageni kulala wageni, ina gharama ya shilingi milioni 97. Hivyo vyote sasa hivi viko hatua ya mwisho ya ujenzi.
Leo mwanakijiji wa NGA ukimwambia habari ya msitu, bwana tukakate msitu kule, atakuona wewe umeshachanganyikiwa. Kwa sababu rasilimali ile kwanza sikashaiona umaana wake. Lakini kama ingopo haoni maana ya ile rasilimali, ukimshawishi ataweza kwenda kushawishika. Lakini leo ukimshawishi kwa hilo hawezi kukuelewa. Kwa hiyo tunawashauri sana hata vijiji vingine ambavyo havijaweza kutenga misitu waweze kutenga misitu, waweze kuona mafaida za misitu. Kwa sababu misitu sasa hivi utapotenga ni mali. Si kwa sisi, hata vizazi vinavyofanyaje, vinavyokuja.
Ni kwamba tuone misitu kwamba inaweza ikatatua tatizo la kila sekta. Manake katika hali ya kawaida mtu ukimwambia usimamizi shirikishi wa misitu, uwe usimamizi shirikishi labda ngazi ya vijiji au ngazi ya au misitu ya serikali au vipi, mtu anafikiria tu ile kuhifadhi tu, lakini tuone kwamba misitu inasaidia. Kwa mfano kule kijijini, mambo ambayo labda serikali ilitakiwa kufanya, kijiji kimejenga shule. Kwa hiyo kwenye sekta ya elimu misitu imechangia. Wametengeneza uniform, madawati. Sekta ya elimu hapo imechukua. Ukija kwenye afya, nimesema kuna vijiji wamejenga nyumba ya mkunga, kuna magodoro yanatolewa hospitalini, mashuka yanatolewa hospitalini, bima za afya akina mama wajawazito wanapata. Unakuta kwenye afya imejikita pale. Ukija kwenye mambo mengine, maji, sekta ya maji, kuna visima vya maji vimetolewa pale. Ukija kwenye mambo ya kiuchumi, unakuta gesti zinazalisha, kuna soko limejengwa. Kwa hiyo ukiangalia kwa jumla wake misitu, kwa hali ya kijuujuu mtu akwambia misitu tuhifadhi misitu, hawa wanataka kuzuia tu watu wasilime au vipi na vipi, lakini ni mpango ambao mzuri na matokeo yake tumeyaona.